Nachukua nafasi hii kukukaribisha katika kanisa la Mountain of Restoration. Majina yangu ni Askofu .johnngugi. Nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Amepata kulinda na kuhifadhi na kutunza nafsi yangu. Ninayo sababu ya kumshukuru katika jina la Yesu. Unaweza ukatufuata katika mtandao wa Facebook katika .johnngugi. Unaweza ukatufuata katika Mountain of Restoration page, na unaweza ukanifuata pia katika YouTube page yangu ya .johnngugi, na Bwana akubariki. Na kukaribisha katika kipindi cha neno ambapo tutaweza kuwa tunaangalia mambo kadha wa kadha kulingana na jinsi Roho wa Bwana atakavyoweza kutusaidia. Na leo ninataka kuongea about the power of receivingJESUS as your personal savior. The power. Praise the name of the living God. The power of receivingJESUS as your personal savior. Ile nguvu ambayo inapatikana baada ya kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Unapompokea Kristo awe Bwana na kuwa kiongozi katika maisha yako, kuna mambo kadha wa kadha ambayo unaweza ukajivunia. Bwana Yesu asifiwe. Ningetamani kuingia katika maandiko ili tushiriki na pamoja na wewe, ni kwa sababu wakati na muda tunapoelewa, wakati na muda tunapojua ya kwamba haja na umuhimu wa kufanyika wa kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako, unaweza ukaona jinsi ambavyo ile faida inaweza ikapanuka katika jina la Bwana. Twende nawe katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Nitasoma aya yake ya kwanza na nitasoma mstari wake wa 12. Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Praise the name of the living God. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa sababu ya neno lako. Tunalihimidi mfalme wa maajabu. Ni asante ni kwa sababu utazidi kutufunulia andiko hili kwa njia ya maajabu tuna ya kipekee, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kushukuru. Amen. Biblia inasema ya kwamba na wale waliomwamini aliwapa uweza. Ningetaka kuangalia mambo matatu yanayolingana na jina uweza. Aliwapa uweza. He gave them power. He gave them the authority. He gave them the privilege. He gave them the right to become the children of God. Praise the name of the living God. Now let us go slightly deeper kuangalia habari ya kuwa na uweza. What is to have the power, to have the authority, to have the capacity, and to have the ability. Praise the name of the living God. Wakati na muda mtu amepewa power ama amepewa uweza, ni kumaanisha kwamba kuna vitu ambavyo haungelifanya, ambavyo baada ya kuweza kupokea ile nguvu, ule uweza, the capacity, the authority, the capacity and the ability. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kuna mambo ambayo ulikuwa na limitation ambayo haungeliweza kuyafanya. Kuna mambo ambayo haukuwa na uweza wa kuyatenda, lakini leo unaweza ukayatenda. Bwana asifiwe. Kuna milango ambayo ilikuwa imefungwa, lakini kwa sababu umepewa nguvu, umepewa uweza, umepewa mamlaka, haleluya, unaweza ukaingia katika milango ile, inaweza ikafunguka kwa sababu una uweza na una mamlaka. Hebu nikupeleke kidogo kwenye benki. Wakati ambapo mtu anapata nafasi, anapata kuajiriwa, unakuta ya kwamba kwenye milango ya benki kuna zile vidunde ambazo zimewekwa, zile ambazo zimewekwa kwenye milango Unakuta yule ambaye ni mwajiriwa katika ile benki ama katika ofisi fulani amepewa uweza ya kwamba anaweza akaweka kidole na mlango ukafunguka, ni kwa sababu amepewa that authority and that power. Lakini kama mimi na wewe tunaweza tukaenenda, although we have the fingerprints, lakini tukiwekelea mlango ule haiwezi kasense kile ambacho haiwezi ukasense zile fingerprints zako, hivyo hauwezi ukafunguka. Ninataka ninene mchana wa leo ya kwamba umepewa uweza, umepewa nguvu that you can withdraw the things of the spirit. Hare mashekete baganda, umepewa uweza that you can withdraw the things of the spirit, that you can call the things of spirit na zikaje katika anga yako na katika anga yangu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. What is to be given the privilege? Ni kupewa a special light. It's a special light. It is to have the advantage. It is to have an immunity. Praise the name of the living God. It is to have an advantage kwa zaidi ya wengine, ya kwamba kuna maeneo unaweza ingia, kuna maeneo ninaweza ingia, lakini wengine ambao hawawezi wakaingia. Hallelujah. Amen. Amen.